Refresh.
To the next one. Baada ya Muna Love kuwashauri wadada wa mjini wasifanye surgery, yani upasuaji, sababu surgery ina madhara sana. Leo tumeingia mtaani kuwauliza wadada na wamama wana lipi la kusema kuhusiana na wadada wanaofanya upasuaji ili kutengeneza shepu au kupunguza tumbo.
Wajiamini kama ninavyojiamini, sina haja ya surgery wala nini.
Simama uoneshe.
Yaani mimi ndio shape yangu niliyokuwa naye, sina shida wala nini.
Unaishi maisha yako.
Naishi maisha yangu, najiamini na napenda wanaume zangu kama kawaida. Niko vizuri.
Sema wanasema
Na shape najiamini.
Sasa nataka tuwaoneshe baraka za Mwenyezi Mungu. Piga hatua mbili pale afu urudi na maziwa yako. Twende. Muona baraka za Mungu. Watu hawajaenda Uturuki. Mama maziwa sio kama unamuelewa.
Sisi hapa ni vidogodogo alafu tupo simple. Alafu yani pambe tu. Kuna wanaume pia wanapenda vidogo vidogo kama sisi. Yani hey, sijui nikwambiaje.
Mama uji kama mama uji.
Mama uji na shepu lake mjini. Umeona kama huyo mama hajajiongezea, hajafanya chochote, ni Mwenyezi Mungu ndo alomuumba, yuko hivyo.
Una neno gani? Una neno gani kwa wanaojiongeza mashepu?
Na yani nawaambia waache kujiongeza, wakubaliane na uhalisia walionao, kwamba wakubaliane na jinsi Mungu alivyowaumba, kwa sababu wanapojiongezea wanajiharibu, wanaharibu maisha yao. Kama hivi saizi wengine ndio wanasema wamelazwa hospitali.
Analo shepu. Hajafanya surgery wala nini, na shepu anayo. Simama dashani bwana. Simama. Hujafanya surgery, wenzako wanafanya surgery. Mbona waone aibu?
Na wafanye ni wao. Mimi nimelizika na Mungu hivyo hivyo alivyoniumba.
Wakiniona kwenye nini ninga.
Hey.
Mama uji juu. Nikisema mama uji juu mnasema juu zaidi. Mama uji juu. Wa kuitwa Due Santana Instagram. Pale Sinza Africa sana, Esma Dangote, vitambaa na niko na sample. Tuko vizuri. By the way, Kariakoo tunafuata viatu kwa David Sportwear. Kaka Dennis Instagram unaweza kumfollow. Dress code nimepiga black na mistari fulani meupe.
Refresh.